Tiketi ya Yanga Afrika kwenda hatua ya robo fainali anayo FAR Rabat mkononi.
Tiketi
Ya Yanga Afrika kwenda robo fainali anayo FAR Rabat mkononi, Na tiketi ya FAR Rabat kwenda robo fainali anayo Yanga mkononi.
na sio Yanga.
Asilimia 99 barani Afrika watu wote watakuwa wanaiangalia mechi hiyo.
Sio mechi ya saa moja.
Mechi ya saa moja, kama wewe unataka upoteze usingizi wako usipokuwa na sababu, kaangalie. Kwani saa moja wanagombea nini?
Heshima.
Heshima. Kwa hiyo wenzetu wanagombea heshima, sisi tunagombea kufuzu. Ndio kuna utofauti hapo. Sisi tunawaomba Watanzania wale hususan wapenda mpira pamoja na mashabiki wapinzani wetu, kesho saa 4 usiku wakae kwenye TV, kwa sababu Yanga Afrika inacheza vizuri zaidi ugenini kuliko nyumbani, na sisi tunavyojiita kiboko ya Waarabu sio kama tunajigiagia tu hili jina, kwa sababu hili jina huwezi kujigiagia, hili jina unapata huku na vitendo unavyovifanya. Kwa hiyo sisi itakuwa sio story kwenda kushinda Morocco, ni swala la kawaida kabisa kwenda kushinda Morocco. Yeah. Kwani itakuwa mara ya kwanza kwenda kushinda ziko Waarabu? Tushafanya Tunisia, tulishinda. Tulishafanya na Osma fainali, Waarabu wamejaa kule wanapiga fataki, sisi tukamuua Mwarabu pale pale kwake, akapewa kombe kwa kanuni.
Juma Shaban Sodea Bemba.
Si ushaelewa? Kwa hiyo hii mechi ndio itakuwa vizuri zaidi kwetu sisi, kwa sababu watacheza bila mashabiki. Tunaona kama tupo ni amani. Hii mechi ndio mzuri zaidi kuliko hata ya Osma, kwa sababu hii sisi tutakuwa tunacheza bila mashabiki kama tupo nyumbani. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wa timu pinzani wakae waangalie watu wanachezaje mpira, karata zinachapishwaje kwenda hatua inayofuata.
Karata
inachapishwaje? Shehe wangu, labda nikuambieni, labda Mwenyezi Mungu abadilishe usiku siku ya Jumamosi, kesho uwe mchana. Nakwambia kesho labda abadilishe usiku ule uwe mchana, labda FAR Rabat atashinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa maana nia tunayo ya kushinda, sababu ya kushinda tunayo, uwezo wa kumfunga FAR Rabat tunao, viongozi shupavu wenye uweledi, wenye akili kuliko viongozi wote hapa kwenye vilabu vya mpira Tanzania tunao.
na uwezo mnao,
Tunakosaje kumfunga FAR Rabat nyumbani kwake?
Mcheza kwao tunzo wanasema.
Shehe wangu, sisi hapa tulipo tayari tushacheza mechi mbili ugenini, tumefungwa moja, tumesuluhu moja, na aliyotufunga hajatufunga timu mlenda. Si hatujafungwa na timu mlenda, tumefungwa na timu namba moja barani Afrika, timu iliyochukua vikombe mara nyingi barani Afrika, National Al Ahly, ndio peke yake aliyotufunga sisi kwenye kundi. Ndio mechi hiyo peke yake tulipoteza sisi kwenye kundi. Kama tunaenda kucheza mpira wetu tuliocheza na National Al Ahly Misri, kama tunaenda kucheza mpira wetu tuliocheza na National Al Ahly ni Amani, zimepungua goli mbili.
Eh?
Zimepungua goli mbili.
FAR Rabat ni mwepesi.
FAR Rabat sisi tumemwangalia alivyocheza na Mwarabu mwenzake, sisi tulikaa Zanzibar kwenye TV kumwangalia, na kama atacheza FAR Rabat kama mechi iliyopita, mapema tu mapumziko tumemaliza mechi.
Eh?
Mapema tu mapumziko tumemaliza mechi.
Diarra amekuwa na makosa tofauti tofauti, lakini
Tunavyoongea hivyo mtachukua kama tunaongea si masiara. Sisi hatuchekeshi na wala sisi hatuweti ubisho kama wengine. Sisi tunajua timu iliyobaki Tanzania, Watanzania wote wanaiamini kwa asilimia 99 waliobaki ni Yanga peke yake.
Kufuzu.
Nimekuambiaje? Watanzania wote, awe Simba, awe Azamu, sijui awe Singida, awe nani, wote matumaini yao yapo kwa Yanga Afrika peke yake.
Kwani kwa Azam waende?
Yanga haimuombei mtu fulani afungwe. Yanga yeye anacheza mechi zake aende. Sasa unaambia kwani Azamu haya akishinda inabidi mtu mwingine afungwe? Sasa unaweza kuwa na timu yetu ya maji ya maji. Yaani wewe ucheze mechi yako, umuombee mwingine afungwe. Si level hiyo tushapita. Si level hiyo hatupo. Sisi tunaenda kucheza wenyewe. Kama tukifungwa tumetoka wenyewe, kama tukishinda tumeenda wenyewe. Sio tumuombee nani afungwe, sijui nani ashinda.
Sisi hatuna hesabu ya vidole, labda vidole vyetu tuhesabu vitanyooka. Hatuna hesabu ya vidole.
Eh?
Sisi tunaenda kuonesha Afrika kuwa Yanga ina quality kubwa ya wachezaji kuliko timu yote Tanzania.
Lakini wao hawajakata tamaa majirani zenu.
Nani?
Majirani zenu.
Tamaa nini?
Ya kutokufuzu. Bado wanaona wana nafasi ya kufuzu.
Kufuzu hizo hesabu unapigaje?
Si mbili mechi mbili zilizobaki.
Simba kilichobakia sasa hivi sio kufuzu tena. Kilichobakia huyu Mangungu aondoke, huyu Muhindi aondoke.
Eh?
Ndio Simba afani yao iliyobaki, sio mpira tena.
Ah, NASSORO.
Ukisema mpira utataja Yanga, ukizungumza watu kudhalilishana Simba.
Mbona kirahisi?
Na mimi natoa onyo kwa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Hii natoa onyo bila kupepesa macho. Mimi nikimsikia mtu kamkejeli GSM nampiga gumi la kolomelo.
Eh? Ajili asiguswe.
Nakwambia hayo maneno huko, huo ukichao ufanye huko upande wa pili. Huku kwetu sisi tushasota ujue. Sisi tushatembeza bakuli. Akitokea muuni alisema GSM nini? Sisi tunakula raha, tunakula biriani siku ya Ijumaa kama leo. Hapo uje kutuzingua tunakupiga gumi la kolomelo. Hapo tuende jela.
Kwani nyinyi mnaona majirani zenu wanachokifanya?
Sio unaona, ujue.